Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ni siku ambayo ya mwaka mpya. Tunakwenda kufanya maombi ya kufungua lango la mwaka. Isaya 60:11 anasema, na malango yako yawe wazi daima. Malango yako yawe wazi daima. Anayefanya malango yake yawe wazi ni wewe mwenyewe. Lango la biashara liwe wazi, lango la huduma liwe wazi, lango la ufugaji wako liwe wazi, lango la kazi zako za mikono liwe wazi, ili Mungu akuletee mataifa, na wale mataifa Mungu anasema watakuletea utajiri. Sasa utajiri huu ambao unaletwa malangoni. Kwa lango lako kilifunga wafa. Kwa hiyo siku 365 tunakwenda kuzifungulia lango, na siku hiyo tunakwenda kuombea vitendea kazi vyetu. Kwa nini tuombee vitendea kazi? Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 13 ule mstari wa 14 hadi ule wa 19. Mstari wa 15, Elisha akamwambia, twaa uta na mshale. Naye akatwaa uta na mshale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako, weka mkono wako kwenye uta wako. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Elisha anafuatwa na mfalme. Mfalme anasema kuna vita baba, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akasema, kwa sababu unakwenda kupigana, hebu njoo na mishale yako. Silaha inayotumika kwenda vitani, silaha inayotumika kwenda kwenye biashara, silaha inayotumika kwenda kwenye kilimo, silaha yako ni kitendea kazi chako. Kwa kitendea kazi chako ni silaha. Kwa Elisha akaweka mikono kwenye mikono iliyobeba kitendea kazi, sio empty hand. Kwa yule mfalme akaubeba mshale akaushika mkononi namna hii. Kwa Elisha akaweka mikono juu ya mikono ya mfalme aliyeshika mshale, akaomba, halafu akamwambia, fungua dirisha kuelekea kwa maadui zako wanakotokea. Biblia inasema akafungua dirisha kuelekea Shamu. Utasoma pale. Akamwambia piga, akapiga. Akamwambia piga, unaongea mshale wa ushindi wa kuishinda Shamu, mshale wa ushindi wa kuishinda Shamu, mshale wa ushindi wa kuishinda Shamu. Akamwambia piga chini, akapiga mara tatu akaacha. Mtu wa Mungu akasirika. Akamwambia ungepiga mara nyingi ungeshinda mara nyingi. Content siko wapi? Kuweka mikono. Kuweka mikono kwenye vitendea kazi. Maana yake unapoweka mikono unaachilia, unawekeza baraka za ustawi kwenye mikono ya yule mwenye mikono. Na mwenye mikono anawekeza mikono yake kwenye kazi yake. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 12. Bwana anasema nitabariki shamba lako. Bwana anasema nitabariki kikapu. Kikapu, kikapu, chombo chako cha ukandia, mwiko, kikapu. Kumbukumbu la Torati 28. Kwa kama Mungu anabariki, anasema hivi ndivyo mtakavyowekeza. Kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 na 27, hivi ndivyo mtakavyowekeza jina langu kwa wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Kwa mimi nitatamka baraka za kikuhani, sizitamki barabarani, natamka kwenye mikono yako, ili kila utakalokwenda kuliwekea mkono wako linakwenda kufanikiwa, kwa sababu mikono yake imebarikiwa. Kama mikono yake imebarikiwa, na chombo chako kitabarikiwa. Kwa uje na kitendea kazi. Kama ni fundi uje na futi. Kama ni mkanga mandazi njoo na kikaangio. Ni ibada ya ajabu, lakini ibada nzuri. Unakaa ofisini, kitendea kazi chako ni nini? Uje nacho. Ni imani, ni imani. Hivi wale jamaa waliozunguka Yeriko, mtu aliyekuwa anaangalia sasa alikuwa anaona kama machizi. Wakazunguka siku ya kwanza wakaenda wakalala. Siku ya pili wakalala. Siku ya tatu wakalala. Siku ya nne wakalala. Siku ya tano wakalala. Siku ya sita wakalala. Siku ya saba wakazunguka mara saba. Na hakuna ukuta unaotikisika. Unazunguka halafu bado ni bila bila. Kwa kama mtu alikuwa na imani ya haraka anaacha.
Kwamba tumezunguka jana, mbona hata nyufa. Mungu ni Mungu wa muda. Kwa Mungu akikwambia beba kifaa, beba. Kamata miezi 12 kabla haijakamatwa. Fungua lango kwa maombi.